ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika baada ya haya ambayo tumeeleza. Mosi, kwa vile muundo na utaratibu mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi umeshapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaitaka Tume ya Uchaguzi iliyoko madarakani hivi sasa ijiuzulu mara moja ili kuruhusu mchakato wa usaili na kupatikana tume mpya ya uchaguzi ambayo isimamie hizi chaguzi. Tume hii iliyoko sasa imeshashindwa kabisa kutimiza wajibu wake kwa sababu mara zote imeshindwa kudhibiti wizi wa kura, na kwa sasa yenyewe ndio inashiriki kwenye kufanya hizi kura ziibiwe. Wao ndio wanasambaza fomu, na unashangaa sana fomu za tume za kupigia kura zinakamatwa, tume haistuki na wala haijawahi kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanakamatwa, na wala haijawahi kujieleza kwamba fomu hizi inakuwaje wanazipata wapiga kura. Lakini mbaya kuliko yote ni haya matukio sasa inafika mahala watendaji wa tume wanaruhusu hizi kura ziingizwe, na hata pale ambapo mawakala wanasimamia zisiingizwe, wao wamekuwa ni dhidi ya hao mawakala ambao wanataka hizi kura zisiingizwe. Kwa hiyo wakati umefika kwa hii tume sasa kuondoka madarakani, kwa sababu tayari tuna sheria mpya, na sheria hii ni baada ya mjadala wa mapungufu yaliyopo kwenye tume iliyopo sasa, kuacha chaguzi zinazoendelea nchini kusimamiwa na tume ile ile ambayo mapungufu walioyafanya yaliyopelekea mauaji ya watu, yaliyopelekea ulemavu wa wananchi mwaka 2020, na sasa wanaendelea mpaka leo, yanaendelea kutisha wananchi na kuwafanya wakate tamaa kabisa na mfumo wa uchaguzi hapa nchini. Jambo la pili, tunaona ni muda mwafaka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo mpya ambayo inapaswa sasa kuundwa kwa mujibu wa sheria mpya ya uchaguzi kuwa na watendaji wake kuanzia taifa mpaka kule chini kabisa.